Amehakikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama anaangalia na kuzingatia kuboresha maslahi yao, ikiwemo upandishwaji wa vyeo na madaraja mbalimbali na zile nishani na hatua mbalimbali ambazo wale waliostahili waweze kufanyiwa hivyo, kujaza nafasi zilizo wazi na kama zipo kwenye jeshi hili tupeni, ili twende tukafikishe kwa amiri jeshi mkuu. Lakini pia amezingatia vifaa na vitendea kazi kama mlivyoweza kuona vifaa vya utaalamu na vimeelezwa kwa namna mbalimbali. Amezingatia mazingira safi na salama na mazingira mazuri ya kazi, mazingira rafiki katika ujenzi na uboreshaji wa miundombinu, lakini pia ukarabati wa maeneo mbalimbali, lakini pia kuongeza ofisi na huduma fikivu kwa ajili ya wananchi ili kukabiliana na madhira na majanga mbalimbali yanayotokana na moto, yanayotokana na ajali na vitu vingine ambavyo ni vya asili kama mafuriko, matetemeko na kadhalika. Na kazi nzuri ambayo mlifanya mara ya mwisho pale Manyara. Kwa tunaendelea kuzingatia hayo. Lakini sasa tupate suluhu. Suluhu ya kwanza kwa upande wa raia, ni muhimu sana kuzingatia na kufunga vifaa vya kuzuia madhira au majanga, iwe radi, iwe moto na kadhalika, na kuzingatia masharti ya kitaalamu. Kwa upande wa raia pia kushiriki mafunzo ya usalama, na kwa jeshi la zimamoto liko tayari kuweza kutoa elimu iwe kwenye vyuo, kwenye shule na maeneo mengine yoyote. Utayari huo upo, isipokuwa pale tunapokuwa na maombi maalum na pale ambapo jeshi lenyewe katika ratiba zake limeendelea kutoa elimu hiyo hata kwenye vyombo vya ulinzi vya habari. Lakini pia elimu eneo jingine ni kuheshimu sheria za ukaguzi na kuwapa nafasi wataalamu ambao ni askari wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa upande wa serikali tutaendelea kuzingatia chini ya jemedali wetu na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti na vifaa katika kila mwaka wa fedha. Ndugu zangu, mtaona hiyo kazi tutaendelea kuwa tunaifanya kama jinsi ambavyo mmeona maboresho yameendelea kuwepo. Kujenga vituo zaidi, ofisi mmeziona zinajengwa, hata maeneo ya water hydrants tumeongeza, na hata bajeti tunazidi kuitanua kwenda katika ngazi za mikoa na wilaya ili huduma ziwe fikivu, maeneo ya viwanja vya ndege, maeneo ya bandari na kadhalika. Lakini pia kuajiri na kufundisha askari wengi zaidi. Kama hapa sasa inakuja bachi 1000 na nafasi tutakapopata tena tutaongeza wengine. Lakini kurasimisha mpango miji, huu ni wajibu wetu kama serikali kusimamia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuhakikisha kwenye ujenzi wetu wa majengo tuwe tuna tahadhari ya madhira na majanga yanayotokana na moto na majanga mengine. Kwenye masuala ya michoro na ramani uzingatio liwepo, kwa sababu kumekuwa na namna ya kuwakwepa faya kutoku kukagua majengo, wanajijengea tu huko, unafanya ujanja ujanja, mwisho wa siku madhira yakitokea mnapata maangamizo, unapoteza mali kwa kukwepa fedha kidogo sana ambayo ni ya ukaguzi na ushauri wa masuala ya madhira.